ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إن لقينا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ضل في ظلمات الليل إذا يغشاها. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار وما قرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hapana budi kuregesha shukrani za dhati kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetuafikia tukawa ni wenye kukusanyika katika siku tukufu, mahala patukufu, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ama kwa kweli hizi ni neema zake, na kawaida Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutukuza kitu ama hakutukuza siku fulani ila ile siku aloitukuza akaeka mambo matukufu ndani yake. Aliutukuza mwezi mtukufu wa Ramadhan akaeka mambo matukufu ndani yake. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitueleza kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhan, anatuambia shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Qur'ani tunajua ni siku tukufu. Qur'ani imeteremka katika siku tukufu, na Qur'ani yenyewe tunaijua kama kitabu kitukufu. Ndiyo baadhi ya wanavyoni wenye hikma wakasema imeteremshwa Qur'ani kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Mtume mwenyewe akawa ni mtukufu kwa sababu ya kuteremshiwa Qur'ani. Qur'ani hii tumeteremshiwa sisi ummati Muhammad, tukawa umma bora. Qur'ani ikateremshwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikawa ni mwezi ulio bora. Ikateremshwa katika usiku wa Lailatul Qadri, usiku wenyewe ukawa ni usiku bora. Yani ubora wa Qur'ani haikuishia kwake, bali hata yale masiku ambao Qur'ani imeteremka ikawa ni masiku mabora kwa sababu ya Qur'ani yenyewe. Ndugu zangu Waislamu, kama tunavyoelezwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na maswahaba wake, dunia itafikia siku ama itafikia zama itakuwa inakwenda haraka haraka kiasi cha kuwa mwaka utaonekana kama mwezi na mwezi utaonekana kama wiki, wiki utaonekana kama siku, na siku itaonekana kama lisali moja. Na maana ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutuambia hivi, alimaanisha ya kuwa masiku zitakwenda haraka kiasi cha kuwa kile ambao kilikuwa na uwezo wa kupatikana kwa muda wa lisali moja, mtu wa zama hizo atakuwa na uwezo wa kulipata kwa muda wa siku moja. Yani hii yote ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akitueleza moja katika alama za kiyama. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanavioni walipoeleza hadithi yake kama hii, wakaeleza ya kuwa kwa kadri ambao siku zinavyokwenda ndio umri wako inakuwa ni yenye kuzidi kupungua. Tuseme katika hesabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umeandikiwa ya kuwa wewe umebakisha siku 1000 kufa, kisha ukamaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku ngapi hizo zitakuwa zimekwisha? Itakuwa ni siku 30. Ina maana ya kuwa si siku 1000 tena, sio masiku 1000 tena, bali itakuwa imepungua masiku 30. Ndivyo masiku zinavyokwenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Qur'ani ya kuwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni ayyaman ma'dudat, na tulielezwa na tukayasikia na tukashuhudia kweli ya kuwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ni ayyaman ma'dudat kweli, kwa sababu hivi tukihesabu masiku tunakuta ya kuwa tumebakisha chini ya wiki moja kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na juzi si siku mbali tulikuwa tunatafuta mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni masiku mangapi yamekwenda kuanzia hiyo siku ambao sisi tulishuhudia hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani? Na je, haya masiku machache yaliyobakia zitakosa kwenda kama yalivyokwenda hayo masiku yaliyopita? Ayyaman ma'dudat. Faman kana minkum maridan au ala safarin, ikaeleza hukmu ya kifikhi ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka mwisho. Tukakuja kuelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuambiwa yuridu Allahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr, ya kuwa Mwenyezi Mungu chochote ambao anatutakia sisi ni mepesi. Kwa hiyo kwa kuwa masiku zinakwenda, kinachotakiwa kwetu sisi ni tuwe na istiqama Katika haya masiku machache yaliyobakia, tuwe na msimamo, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe amekwisha tusifia na akamsifu yule ambaye atakuwa na msimamo kwa kutuambia innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Angalia Mwenyezi Mungu namna anavyowasifu wenye kuwa na msimamo katika dini yao, na akatuambia ya kuwa hakika ya wale ambao watasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni Allah. Kisha baada ya kusema hayo akawa na istiqama katika dini yake. Basi Mwenyezi Mungu anatueleza ya kuwa siku atakapokufa huyu bwana, tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu, basi watamteremkia yeye malaika kwa lengo gani? Lengo ya yeye kutokuwa na huzni juu ya dunia hii anayoiacha, na asiwe na hofu juu ya hiyo akhira anayoelekea. Kawaida mwanadamu anapokufa, kama tulivyoelezwa, huwa na ada moja ama huwa na kawaida moja ya kuwa anakuwa na huzni juu ya dunia hii anayoiacha, kwa sababu ima katika hii dunia kutakuwa na watoto wako, kutakuwa na wake zako, utakuwa na mali yako, utakuwa na kila kitu chako ambao ni muhimu huku duniani. Licha ya hayo, utakuwa na hofu juu ya sehemu unapoelekea, ya kuwa hivi mimi naenda mbele ya Mola wangu Azza wa Jalla wa Taala fi ula, je, nimejiandaa na nini na nitampelekea nini? Utakuwa na hofu lazima. Lakini huyu mtu mwenye istiqama, malaika wanamteremkia yeye na kumliwaza, huku akimwambia usiwe na hofu juu ya sehemu unapoelekea, usiwe na huzni juu ya sehemu unapoacha, bali upate bishara kutoka kwa Mola ya kuwa umebashiriwa pepo ambao uliahidiwa. Kisha malaika bado wanaendelea kumwambia nahnu awliyaukum fi dunya wal akhirah walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un, ya kuwa sisi ni vipenzi vyenu katika ulimwengu huu na hata hiyo akhira mnapoelekea. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, kwa sababu huko akhira mtapata yale ambao nafsi zenu zinayatamani, na huko mtapata kila kitu ambao nafsi zenu zinazihitaji. Kwa sababu gani? Kwa sababu kitu kama hii ni nuzulan min ghafurir rahim, ni takrima kutoka kwa Mola mwenye kusamehe watu na mwenye kurahamu watu. Na tukiangalia kwa uzuri ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku haya matatu akatugawanyia zikawa ni makundi matatu, siku 30 zikawa ni makundi matatu. Kukawa na kumi la kwanza, kukawa na kumi la pili, kisha kukawa na kumi la tatu. Kumi la kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatufanyia ikawa ni kumi la rehma, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inayosema awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqun minan nar. Wakajitokeza watu wakasema ya kuwa hadithi kama hii ambao ni mashhur, ni hadithi ambao ni sahih katika wanavyoni wengine ikawa ni hadithun hasanun sahih, wakaidhoofisha hadithi kama hii kwa ijtihadi zao. Kwa hiyo hatusemi mengine ila tutasema ni kwa ufahamu wao, lakini Kwa ufahamu wetu ni kuwa hadithi kama hii imeeleza kiusawa namna Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotugawanyia. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Abu Huraira hadithi tatu tofauti tofauti mfululizo. Hadithi ya kwanza ambao inatilia nguvu juu ya kuwepo na msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ikawa ni hadithi ambayo inasema man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ya kuwa yule mwenye atafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, sawasawa awe ameshafunga nia yake yaendana na hii hadithi, na iwe bado hajafunga aanze kutiania kuanzia saa hizi. Mtume anasema yule mwenye atafunga hali ya kuwa ana imani ya kuwa yale aloahidiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayapata, basi huyo amepata ofa ya kuwa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, ya kuwa atasamehewa na Mwenyezi Mungu katika madhambi zake zilizobakia na zile ambazo amekusha zitanguliza. Hiyo ni ofa ya kwanza. Kwa hiyo hapa tunapata ya kuwa kule kufunga kwetu ndiyo sababu ya kusamehewa madhambi zetu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akafuatisha na hadithi ya pili na kumwambia man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, yule mwenye atasimama katika mwezi mtukufu wa Ramadhan hali ya kuwa ana imani juu ya kuwa atayapata yale aloahidiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huyo atasamehewa madhambi zake zile alizozitanguliza na zile alizozibakisha. Lihadha pia tunapata ya kuwa Mwenyezi Mungu tayari anasamehe nini? Madhambi kupitia kule kusimama kwetu. Tena sio madhambi tu, bali hata zile ambazo tumezitanguliza na zile ambazo tutakuja kuzifanya baadaye. Mtume sallallahu alayhi wasallam akitilia taukid hadithi ya pili hii ambao alimueleza Sayyiduna Abu Huraira, huku akimwambia man qama lailatul qadri imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, yule mwenye atasimama katika usiku wa Lailatul Qadri, usiku wenye cheo, basi huyu atasamehewa madhambi zake zile zilizotangulia na zile ambao amezileta baadaye. Hii pia tunakuta ya kuwa yatilia mkazo taukid juu ya hadithi zile ambazo zimetangulia. Na hapa ndiyo yatakuwa maelezo yetu ni kwa upana kidogo. Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufadhilishia kusimama katika usiku wenye cheo, usiku ambao licha ya kutukuzwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi zake, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe akawa ni mwenye kutukuza katika Qur'ani yake kwa kusema inna anzalnahu fi lailatul qadr, ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad ya kuwa sisi tumeiteremsha. Na Mwenyezi Mungu kusema sisi, huenda mwanadamu akajiuliza ya kuwa kwa nini Mwenyezi Mungu kasema sisi badala ya mimi? Na hapa wanavioni wanahau wanakaida hutueleza ya kuwa Mwenyezi Mungu akituambia sisi, Ina maana ya kuwa anatukuza nafsi yake. Limuadhimi nafsah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema inna, sisi, anatukuza, yani anajitukuza yeye mwenyewe. Lakini lau akasimama mmoja katika sisi akisema sisi, ina maana ya kuwa wa ma'ahu ghairu, yani pamoja na yeye kuna wengine. Ndio Mwenyezi Mungu akawa ni mwenye kusema hakika yetu sisi tumeuteremsha hii Qur'ani katika usiku wenye cheo, Lailatul Qadr, usiku wenye cheo. Wama adraka ma Lailatul Qadr. Anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hivi wajua wewe hiyo usiku wenye cheo ni usiku wa aina gani? Akafanya ufupi na akaconclude maneno yake kwa kusema Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, ya kuwa usiku wenye cheo ni usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000. Sio masiku 1000, miezi 1000. Tukihisabu itakuwa ni miaka 83 na zaidi. Yani wewe ukaamua kuipata usiku huu mmoja na ukafanya ibada zako imanan wa ihtisaba, basi ujue ibada yako ambao uliifanya kwa hiyo siku moja ni bora kuliko ibada ambazo ulifanya kwa muda, ama ni sawa sawa na ibada ambazo umezifanya kwa muda wa miaka 83. Wengine wetu hata hatuna hiyo umri, miaka 83 na zaidi, lakini imanan wa ihtisaba. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam hakukomea hapo tu, bali akatueleza kwa namna gani ambao sisi tutafanya ibada zetu katika huo usiku. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kutuambia tukithirishe dua, na katika dua ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhimiza tuwe ni wenye kuiomba, inaelezwa katika hadithi ambao imepokelewa na Sayyidatana Aisha radhiyallahu anha. Anasema Sayyidatana Aisha ya kuwa siku katika masiku alimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, hivi nikijaliwa ama nikabahatikiwa nikawa ni mwenye kuamka katika usiku ama masiku ya 10 ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, je, niombe dua gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam, kawaida mwanadamu usiku akiamka hukumbuka baadhi za adhiya, hukumbuka baadhi za dua, na huwa ni mwenye kuomba mambo ambao anajua thamani yake hapa duniani. Ima biashara zake, Mwenyezi Mungu ambarikie katika biashara zake, sio mbaya, bado amuomba Mwenyezi Mungu. Kuna wengine hawajapata watoto, wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie watoto, sio mbaya. Kuna wengine na wengine hawajabahatikiwa kupata vitu vya kiulimwengu, wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapatie, sio mbaya kwa kuwa wamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kile alichokifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kukiomba ndiyo huwa kheri zaidi kuliko kile ambao utakifanya wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kumwambia Sayyidatana Aisha ya kuwa ukiamka usiku kuwa ni mwenye kuomba dua hii, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Bas, Mtume hakuzidisha wala hakupunguza, bali alimwambia kuwa ni mwenye kuomba dua ambayo inasema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Kwa sababu Ukishapata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yule muumini wa kisawasawa, hakuna jambo la ziada ambao analihitaji zaidi ya msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu kawaida, chochote ambao utamwomba yeye atakujalia. Wewe angalia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia Firaun kile alichokiomba. Firaun sisi tunamjua ni moja katika viumbe ambao walikufuru kupita kiasi, kiasi cha kuwa Nabii Allahi Musa alayhi salam alikuwa ni mwenye kuambiwa idhhab ila firauna innahu tagha, ya kuwa nenda kwa Firaun kwa sababu yeye amepita mipaka. Firaun ni mtu ambaye amesema ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mola wenu aliye juu, yani hizi miungu mengine ziacheni, mimi ndio yule mwenyewe. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia mtihani ya chawa. Alimpatia mtihani ya chawa. Chawa zimeingia katika mavazi yao, katika malazi yao, katika makazi yao, kiasi cha kuwa chochote ambao wataka kukifanya wewe sehemu popote lazima utakuta chawa. Wale watu ambao walikuwa wanaamini ya kuwa Firaun ndio Mungu wao wakamfuata Firaun akamwambia, ewe Firaun, wewe ndio Mungu wetu, tunakuomba utuondoshe hili balaa lililotupata. Firaun hana uwezo, akawa ni mwenye kutatizika, lakini akamfuata Nabii Allah Musa alayhi salam kichini chini, kwa sababu anajua dua zake zinakubalika. Akamwambia, ya Musa, ud'u lana rabbaka bima ahida indak la in kashafta anna ar-rizza lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Israil. Firaun anamwambia Nabii Allah Musa, ewe Musa, tuondoshee hili balaa. Amesahau ya kuwa yeye ni Rabbul A'la. Anamfuata Nabii Allah Musa anamwambia, tuondoshee hii balaa, ukishatuondoshea basi hatutawaadhibu bani Israil tena na tutawaachia huru. Nabii Allah Musa akawa ni mwenye kuenda kumwomba Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akawa ni mwenye kutakabali ile dua yake kiasi cha kuwa akawaondoshea Firaun na watu wake ile balaa iliyowapata. Sasa ile balaa ilipoondoka, Firaun akawaendea, yani akarudi kwa watu wake kuambia, si mnaona mimi Mungu wenu nishawaondoshea balaa yenu. Na aliondosha ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu naye hakuchelewesha, akawaletea adhabu ya pili. Adhabu gani? Adhabu ya chura. Yaani chura katika kila sehemu. Ukitaka kula, kwanza ukifungua mdomo, cha kwanza ambao kinaingia mdomoni ni chura. Yaani namna walivyokithiri katika ardhi. Firaun na watu wake walipata adhabu. Bado watu wa Firaun wanamfuata yeye na kumwambia, ewe Mungu wetu, tuondoshee balaa hii iliyotupata. Firaun naye hachelewi, alienda kichini chini kuenda kuzungumza na Nabii Allah Musa. Anamwambia, ya Musa, ud'u lana rabbaka bima ahida indak la in kashafta anna ar-rizqa lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Israil. Tuombe Mungu. Nabii Allah Musa naye akawa ni mwenye kuenda kumwomba Mwenyezi Mungu awaondoshe. Ile balaa ilipoondokea kwa mara ya pili, Firaun anarudi kwa watu wake tena kwenda kuwaeleza, si mnaona mimi nimewaondoshea balaa yenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, adhabu ya tatu ambao ilikuwa ni adhabu kali zaidi alowaletea, ilikuwa ni adhabu ya damu. Sio kuwa damu zilitoka katika mwili zao, la, bali yale maji ambao wao walikuwa wakiyatumia zilibadilika kuwa damu. River Nile walikuwa wakitumia kutekea maji, lakini ilibadilika kuwa damu. Maji ambao walikuwa wakitumia kupikia ilibadilika kuwa damu. Maji ya kunywa ilibadilika kuwa damu. Maji ya kuogea na kufanyia, yani kiufupi maji zote zikabadilika kuwa damu. Sasa jamani, damu damu damu, Yani damu kila sehemu. Kweli wewe unaweza ukaridhika na damu? La, huwezi ukaridhika na damu. Pengine hata kama ni masawi utavimbiwa. Lakini adhabu hii ya tatu ilipokuja, Firaun akawa ni mwenye kuona haya kwenda kwa Nabii Allah Musa alayhi salam. Wakaanza mradi ya kuenda kuomba maji kutoka kwa Bani Israil. Lakini wakienda kuchukua maji kutoka kwa Bani Israil, wakisha yachukua na kuyathibiti, maji zinabadilika kuwa damu. Subhanallah, Mwenyezi Mungu akawa ni mwenye kuwakazia kwa kuwa walikuwa wanamchezea shere Firauni huyo. Lakini hapa mwanzoni tunapata ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kutakabali dua ambazo hakuziomba yeye, lakini alizitaka yeye. Kwa hiyo vipi mimi na wewe ambao tumeambiwa na Mwenyezi Mungu kwa uwazi ya kuwa wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun mujibu da'wata da'i idha da'an. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya hizi ayat zinazoeleza kuhusu Ramadhani, Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad ya kuwa wakikuuliza waja wangu kunihusu mimi, basi waambie ya kuwa mimi niko karibu zaidi katika kujibu dua zao. Na hata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwenye kujikita katika kufanya ibada zake, katika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kupata maghfira ya Mwenyezi Mungu, kiasi cha kuwa katika hadithi yake anatueleza ya kuwa ya ayuhan nas tubu ila Allah wastaghfiru lah fa inni atubu ilayhi fil yawmi 70 marra, katika riwaya nyingine 100 marra, ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia watu ya kuwa enyi watu, leteni istighfar kwa Mola wenu, kwani kwa hakika mimi naleta istighfar kwa Mola wangu kwa siku zaidi ya mara 100. Ikiwa huyu ni mtume ambaye ameambiwa liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima, vipi mimi na wewe? Kwa hiyo nafikiri hapa nitakomea kwa haya machache. Mwenyezi Mungu atufaidishe, na tunasema pongezi kwa wale ambao wamebahatikiwa kufanya ibada katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, na kwa wale ambao hawajafanya muda bado huko. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وإلى حضرة النبي محمد المصطفى الفاتح.